Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo nakuletea matukio 10 ya roketi kufeli kuruka kwenda anga za juu, yani zilizorushwa afu zikashindikana zikaanguka. Sasa hii ni top 10 zilizotisha zaidi katika kupata hizo ajali na kufeli. Na namba 10 ilikuwa ni roketi inayoitwa Antares. Antares ilikuwa ni roketi iliyorushwa mwaka 2014. Ni hivi juzi juzi tu, na ilikuwa roketi ya thamani kweli kweli, dola milioni 80, sawa na fedha ya Kitanzania shilingi bilioni 178. Roketi iliruka kawaida na kila kitu kilikuwa very normal, lakini ilipofikia altitude fulani hivi wanaita middle altitude, ikafeli, ika explode, ika burst kwenye anga za juu huko, na haikuwa juu sana, na kutokana kwamba haikuwa juu, zile debris vipande vikarudi kwenye kituo, yani kwenye launch center, na yenyewe ika explode, ile launch center ika explode. Kwa hiyo kituo cha urushaji wa rocket kika explode na rocket ime explode, ikawa hasara juu ya hasara. Nambari 9, mtazamaji, nambari 9, rocket ya zamani kidogo na ni rocket za mwanzo Atlas Classified ya mwaka 1958, wakati Marekani wanajaribu kumuiga Urusi. Ilianza very normal hii na yenyewe, lakini wakati wanaendelea kusubiri ule muda iweze kufyatuka, command imekuwa ready, lakini response ikawa zero, ikawa hairuki. Bottom ikawa inaendelea kutoa hiti kubwa kwenye jet, top ikafyatuka. Kwa hiyo ikafyatuka top cover ya rocket peke yake, na kutokana na hilo top cover ilikosa mwelekeo, ikabust juu kwa juu, na bottom ilipobaki chini ilibust ika explode. Kwa hivyo ikawa hasara rocket yote pamoja na kituo chake cha kulaunch, yani pamoja na launch center, ikawa vyote vikawa hasara. Hatari kweli kweli, unaweza kuona. Kisha kuna rocket namba 8. Unaambiwa hii rocket ilikuwa inaitwa Ariane 5. Sasa rocket hii ni ya mwaka 1996. Marekani wameitengeneza kama kumuonyesha Urusi, wakati Urusi amesha gawanyika gawanyika, amekuwa mataifa kadhaa yaliyokuwa Soviet, lakini sasa yamepoteana. Rocket ilikuwa na thamani ya dola milioni 60, fedha ya Kitanzania kama milioni 100 na kama bilioni 136 hivi, fedha kama ya budget 3-4 hivi. Ililonchiwa kikawaida sana, ikafyatuka kawaida, lakini wakati rocket inafyatuka na kituo kikalipuka, yani vilikuwa kwa pamoja. Unaweza kuona kilichotokea. Rocket ilifyatuka kawaida, lakini kituo nacho kikalipuka. Lakini rocket ikaendelea kwenda, lakini sasa kituo kilichoifyatua kimelipuka. Kwa hiyo kinachotokea, rocket haiwezi kufika popote. Hiyo nguvu inayoenda ni ile ya msukumo mara moja, lakini itafika sehemu itafail. Though hiki kituo kililipuka wakati ishafyatuka, kwa hiyo iliweza kumudu kwenda mpaka kwenye moderate altitude. Ilifikia kwenye altitude kidogo ya juu kwa sababu kasi yake kubwa, lakini ilifika sehemu hivyo tena ika explode, ikabust, ikaripuka na kudisintegrate vipande vipande. Debris zikashuka chini, na hata zingeshuka kwenye kituo, kituo kilishalipuka, na kwa ilivyokunja kona hivyo haikushuka, havikudondoka kituoni tena, inaonekana sehemu nyingine kama ni makazi ya watu. Tatizo hilo. Unaweza kuona ilivyokuwa hasara roketi hiyo. Lakini roketi namba 7 iliyokuwa ikirushwa kwenda anga za juu, roketi ilikuwa inaitwa Juno 2 ya mwaka 1959, iligharimu dola za Kimarekani bilioni 10. Iliruka tu na kudondoka hapo hapo kama ambavyo unaweza kuiona. Dola za Kimarekani milioni 10.83 sawa na fedha ya Kitanzania bilioni 24. Unaweza kuona imeruka kidogo tu na kudondoka papo hapo, haijafika popote. Ilikuwa ni balaa kweli kweli.
Na hii haikushangaza kwa sababu ndio miaka ambayo Marekani walikuwa wanajaribu jaribu. Kwa hiyo unakuta inaruka tu na kudondoka hapo, si unaiona? Yaani imeanza tu ikashindwa kufika popote, ikalipuka na kudondoka. Yaani ime explode at ignition. Ni mwaka 1959 bado Marekani hajawa expert kama alivyo Urusi kwenye hizi mambo kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa shida kwake na anaendelea kupambana wakati Mrusi ashapeleka watu anga za juu, Marekani bado, na ameonekana Mrusi, Sovieti amekuwa wa kwanza, kwa hiyo Marekani akawa anaumia. Lakini namba 6, 1957, Atlas Classified nyingine ya mwaka 57. Hii na yenyewe ilifyatuka, hii kidogo ikaendaenda, ilimuvumuvu mpaka altitude fulani. Ilipofika certain altitude na yenyewe tatizo lilikuja. Kwa hiyo iliendaenda, unaweza kuona kwa spidi ya roketi hapo ni kilomita elfu kadhaa imeshatembea. Hizo ni kilomita nyingi sana imetembea mpaka hapo. Unaweza kuona hatari kweli kweli, ni noma sana. Ilijitahidi kusonga mbali, lakini ilianza kushika moto kwenye injini yake. Baada ya muda injini imeshika moto ika explode kama zilivyo nyingine. Unaweza kuona mwisho wa siku haiwezi kuendelea na safari tena hiyo. Hiyo. Kama jiwe inarudi chini. Sasa hiyo ni hasara nyingine. Kwa hivyo unapoona nchi imeendelea imekula hasara kwenye mambo mengi, kwa hiyo lazima kuumia kwenye mambo fulani ili msonge. Ndio maana hata Magufuli anakumalia watu waumie kwenye baadhi ya mambo ili mambo yaende. Yeah. Sasa hapo inarudi chini kama pande la debris. Usiombe likaikuta nyumba, gari, watu, kusanyiko. Ni zaidi ya hatari hiyo. Yaani inakuwa ni zaidi ya hatari. Na hiyo kasi na msuguano wa hicho kifaa na hewa inazidi kutengeneza moto mkali sana. Lakini tuachane nayo. Nambari 5 ilikuwa ni rocket moja amazing, lakini ilitia hasara, maana ni Titan 1 ya 1959 ya dola milioni 12.6, lakini yani pale pale inapobonyezwa launch ika explode. Yaani una press launch lakini yenyewe ina explode. Yaani imepressiwa ifyatuke yenyewe ikalipuka. Na kwa hiyo ililipuka yenyewe pamoja na kituo. Kwa launch center nayo ika explode. Kwa ni hasara juu ya hasara. Hasara ya rocket thamani yake dola milioni 12.6 sawa na fedha ya Tanzania kama bilioni 28, na launch center nayo imekufa. Nambari 4, roketi iliyokuwa inaitwa Falcon 9. Hii ni mjuzi tu 2015. Ilikuwa ni rocket modern kabisa yenye thamani ya dola milioni 62. Fedha ya Kitanzania bilioni 100 kama na 40 hivi. Unaweza kuona ilifyatuka normal kabisa. Ikaanza kwenda kwenye anga za juu inakotakiwa kufika na everything kikawa normal. Ikaendelea kwenda, ikaendelea kwenda, ikaendelea kukata altitude, ikaendelea ku ascend. Ilitembea, ilitembea, chombo ya NASA ilisepa. Lakini nataka nikwambie tatizo ni tatizo tu. Tatizo ni tatizo tu. Wakati ilikuwa inaendelea kwenda na ambapo ilifikia ikarekodi altitude ambayo inaitwa mid altitude, ambayo ni ya kuvuka mawingu kama hivyo, kwa ikaonekana kwamba ina perform vizuri, yani well, lakini bado ilikuja kuwa let down hiyo Falcon 9 kutoka kwa hawa jamaa SpaceX NASA. Iliendelea kwenda, imesha yakata mawingu, inasonga, inasonga, Inasonga. Tunaikumbuka hii ni namba 4. Tutakafika namba 1. Yani inavyozidi kwenda ni vile ambazo zilijaribu kufika zaidi, lakini zilitia hasara kubwa zaidi, maana ilienda mbali alafu vitu vingi vikafanyika vikaonekana chenga. Sasa hii ilizidi kwenda ikafika sehemu ikawa inaanza kupungua nguvu. Kwa hiyo unaweza kuona inazidi kwenda lakini inazidi kupungua nguvu. Ilianza kuexperience power shortage. Ilizidi kupungua nguvu kadiri muda unavyozidi kwenda. Wakati huo ilikuwa inazidi kusonga. Hapo sasa, wakati imezidi kuishiwa nguvu, ikaanza kufuka moshi. Inafuka tu moshi, ina smoke kweli kweli. Mambo yameharibika. Ilikuja ikapasuka vipande vipande, debris, na ilikuwa anga za juu sana. Ilifika altitude ya kilomita 4200 lakini ikapasuka. Kilomita 4200 ni mbali sana. Kisha namba 3 ni Atlas Centaur. Hii ya mwaka 1962. Chombo hatari ya dola milioni 70, fedha ya Kitanzania bilioni 184. Ilifyatuka kwenye launch center vizuri kabisa na kila kitu kikawa very normal, kawaida kabisa, kila kitu kinaonekana kinaenda vizuri. Na yenyewe ilizidi kwenda, ikazidi kuwapa matumaini wanasayansi na wanaanga wa NASA. Iliendelea kulisakata anga. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, masuala ya kutuma vyombo anga za juu ni masuala ambayo ni risk na ni masuala ambayo kiukweli da ona sasa ikafika sehemu ikapasuka tu vipande vipande kama hivyo. Hapo haijalishi na wanasayansi ndani na nini, ndio biashara imekata hivyo. Yaani unaenda kilaini, cheki hilo moto, yani explosion kubwa, yani hapo imebasti vipande vipande, yani zinashuka chini debris, vipande kama vumbi tu. Hiyo sasa hapo ina descend, inashuka chini, cheki hapo. Biashara imekata hiyo. Ikifika chini kuna uwanja wa ndege, kuna nyumba, kuna kusanyiko la watu. Aisee, ni hatari, omba itue porini. Ndio maana vituo hivi vya kulonchi vinajengwa sehemu ambayo haina makazi ya watu. Kisha tuje rocket namba 2 na tutafuata namba 1. Namba 2 ilikuwa Atlas Centaur 5. Atlas Centaur 5 yenyewe ilikuwa ni classified mwaka 1965. Sasa hii ilitia huzuni sana, maana ilifyatuka na kulipuka ikiwa imemove mita 1 tu kutoka kwenye launch center, mita 1, yani pap, ikachomoka tu na kulipuka hapo hapo. Na ilikuwa hasara kwa rocket na Space Launch Center kwa sababu vyote viliungua. Unaweza kuona ililipuka na kituo kikalipuka, vinabaki vyuma tu vimesimama kwenye kituo kama hivyo, mambo yakawa yameharibika kabisa. Ni hasara, kitu ya thamani kiasi hicho inapotea kilaini, inapotea na kirahisi kihivyo, yani da, inatia huzuni, lakini ndiko kilichowafikisha hapo alipofika leo Marekani. Kisha namba 1, funga kazi. Hii bwana ni Proton M mwaka 2013, sio zamani sana. Chombo ya dola milioni 63, fedha ya Kitanzania bilioni 145. Ilifyatuka ikaanza kwenda anga za juu kama inavyotakiwa, lakini ikaonyesha abnormal, ikawa inaenda left right left right, inayumba kushoto kulia, na baadaye iliyumba kabisa, ikaanza kupoteza mwelekeo na baadaye ikaanza kudescend kuelekea chini. Hii kweli imewekwa namba 1 kwa kweli ilishangaza.
Ilianza kwenda kushoto kulia tangu imekuwa launched. Iliporudi iligonga ardhi ikabust. Hatari. Unaweza kuona. Hem, tuambie katika comment ipi umeona kama kweli da hii kweli ilikuwa hatari, na unasemaje kuhusu haya matukio ya kujaribu kurusha vitu katika anga za juu? Wanasayansi wanatafuta kupeleka wanadamu katika sayari ya Mars na mwezini, wanafeli wakati tamaa. Haya majaribio yote yalikuwa yanafanyika miaka ya 60, 70, 60, 50, mengi sana. Haya nimechukua top 10, kuna majaribio zaidi ya 100, lakini ndio likaja kufanikiwa lile moja ambapo Neil Armstrong alifika mwezini, lakini yamefanyika zaidi ya 100. Kwa hata haya ya kwenda si sayari ya Mars na wapi yanaweza kuendelea kufanyika, yanafeli hivi, lakini moja litafanikiwa. Au wewe unasemaje? Tuambie katika sehemu ya comment hapa chini. Lakini pia usisahau kulike video na kusubscribe Jenafa TV kama bado.